Na bila shaka unazidi kutazama taarifa za KTN leo. Tuelekee kule Mombasa, Nyali, ambapo kwa taarifa ya tanzia, watoto wawili wa umri wa miaka 13 na 7 wameaga dunia katika kidimbwi cha kuogelea eneo la Nyali, Mombasa. Familia yao ilikuwa imewasili kutoka Nairobi kwa mapumziko, lakini muda mfupi baadaye walipokea taarifa za mkasa huo. Wamesema kulikuwa na uzembe, kwani kidimbwi hakina walinzi wala vizuizi. Kamishna wa kaunti ya Mombasa, Mohamed Nur, amesema uchunguzi umeanzishwa kubaini chanzo cha tukio na hatua kali zitachukuliwa.
I will urge the county government to inspect each and every construction going on within the county. Basically, because this is just a rampant issue which keeps on repeating on itself, especially at what's called Buxton Point. We lost a child, and here right now we are losing two children.
Tumepoteza roho nyingi kwa negligence ya kuwekwa swimming pool bila kutimiza kinachotakikana, ambaye ni life saver, security pale.
Chana hakuna.
Umekomboa nyumba, ni nyumba ya biashara, umekodesha apartment yako na hujajali, umeweka swimming pool na swimming pool hujahakikisha usalama wake ni kiwango gani, hujaweka life saver, hakuna security. Tunanung'unika na tunasikitika sana.
Ilikuwa mwendo wa saa 8 hivi na nusu. Watoto siwezi waelezea mahali walitokea. Lakini niliona watu wakikimbia kwa pool na kuanza kuwatoa watoto. Hatujui chanzo cha kuingia pale, waliingia vipi. Walikuwa wasichana wawili mandugu. Sema mmoja alikuwa na miaka seme 10 hivi, mwingine 12 hapo.
Deals kibao kila wiki na